Yes, ya bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Vibration TV? Hatimaye kwenye best interview nipo na Follow Bugatti Kapulu Matete. Huyu hapa ni Baba T. Nataka nipige naye mastori, unajua siku nyingi sana tulikuwa tuongei naye. Na by the way, Baba T tumemwona yupo kimya sana, alikuwa haonekani mtaani, lakini YouTube tulikuwa tunamuona. Mimi naitwa Thomas DR Mr. Kablandi kadogo nyuma kamera, si mwingine ni Sei kama Sei. Kama ni first time kuingia kwenye Vibration TV, subscribe na comments pale comment zaidi. Hii ni Vibration TV, tuondoke duniani. Inakuwaje kaka?
Sana.
Kama kawa.
Mle mle yani.
Ona blaza.
Ah, Malanda ni hapo. Tupo fresh yani.
Fresh bonge la vibe zetu.
Kawaida tunaelewa tena.
Yeah.
Yeah.
Alright. Nimekukuta huko maeneo ya Mchiriko, afu maeneo kama unakuja kuperform ama unakuja tu kutembea.
Yes, nakuja kuperform kwa sababu kuna supporter wangu anaitwa One Day Yes.
One day yes.
Jamaa alinipatiaga hela kitambo sana ko. Ikatakiwa leo ndo nije nifanye video. Ndio maana nimeenda kwenye sherehe leo.
Oh, kwa umekuja kuchelewa one day yes.
Yeah. One Yes anakuja kushuti video hapa ya ndugu, sijui ndugu yake, sijui shemeji, sijui mke. Kwa nilifanya kazi, kwa natakiwa nije nishuti ile kazi.
Kushuti kazi yake.
Okay.
Au sio? Vipi tumekuona nao umekuja kwenye msafara kumtoa mzazi na tujamuona kameramani. Vipi hayupo makazi ndo bado haijaanza?
Kameramani yupo ndo wameenda kumchukua, ila walikuwa hawajakuwa na kameramani yoyote. Ila wameenda kunitia kameramani sana, anaitwa Pelva. Pelva ndo anakuja.
Kwa sababu umeamua kufanya kazi na Pelva.
Ya, Pelva ndo walinileta hapa.
Yeah. Alright. Mimi nikiangalia kwanza Follow, siku nyingi sana tunakuona unafanya kazi na Pelva. Vipi una mkataba na Pelva ama vipi?
Pelva ni shuta wangu. Mshuta wangu kwa napenda kumsupport kwa sababu ana kipaji. Unajua mashuta hapa na ground ukiwa support unakuwa na kitu. Usimwache shuta kwa sababu unamuona ni mdogo, no kuna vitu kimwekezea anaonekana mkubwa. Ndio maana nipo naye.
Oh, alright.
Yeah.
Nikirudi nyuma kidogo tulivyofanyaka official video ya Bakonge. Najua kuna swali ambalo nilikuulizaga nikakuuliza vipi kuhusiana na masuala ya majaribio. Ukasema kuwa na majaribio ya makameramani ambao ni mashuta. Ukasema kuwa ulianza na Tolo, ukafanya na Tolo, ukafanya na Spy na ukafanya na Pelva. Lakini by the way tumeona umejibase kwa Pelva sana. Kuna kitu gani ambacho umekiona kwa Pelva labda?
Ya Pelva naona angali anatakiwa support. Yaani Pelva ni director ambaye anatakiwa supportiwe ili aonekane mkubwa, ila akionekana mkubwa nitamwacha. Kwa mimi point nataka nionyeshe watu kama Pelva ana kipaji. Ndio maana nipo naye kwa muda huu. Kwa hiyo nikiachana naye mtaniona na mwingine, maana mimi nataka kusupport kila mtu. Yeah.
Au sio? Kwa Follow anataka kusupport makameramani wa underground.
Ndio life yangu.
Ndio life yako.
Yeah.
Right. Siku hizi tulikuwa tumuoni Follow mtaani. Vipi alikuwa ameendea wapi? Maana kuna status ambayo niliwahi kuiona kwa maeneo kama ya Mtoni, kama ya nini pale.
Yeah, mimi nilikuwa nipo town kidogo, nilikuwa hapo Kigoma tu. Nilikuwa kuangalia kuosha macho, ila kwa kuosha macho tu nilienda kukutana na kazi nikafanya kazi. Kwa hiyo mimi nipo sana hapa ndo nyumbani, kwa hiyo nimerudi nyumbani. Yeah.
Au sio? Kazi gani ambayo ulifanya? Ulipiga mama yoyo, ulipigia kule ama ulipigia huko?
Mama Yoni nilifanya huku kwa Fini, pia ni producer underground bado ameanza. Ila pia nimefanya ngoma ya single na Zumabu. Yeah, kwa ndo kama hivyo. Yeah.
Right. Niingia kwenye mada Zumabu. Unajua nikirudi nyuma kidogo, kama baada ya mwaka mmoja nyuma ulifanya remix Salome, alikuwa Sam TZ na Zumabu. Baada ya hapo kafanya utambulisho wa wasanii wawili ambao alikuwa ni Sam TZ na Zumabu. Lakini tukakaa tukaona Sam TZ anafanya kazi lakini Zumabu alikuwa hafanyi kazi. Vipi alikuwa wapi? Na tukaja kuona amefanya single remix. Vipi alikuwa wapi kwanza?
Yaani yule pale yule Zuma yule ni mdogo wake Anju. Yaani yule ni Anjubu. Na yule ndo Zuma bwana ni mkubwa na mdogo, kwa wanafanana sana mpaka majina. Kwa hiyo yule Zuma bado yupo. Anjubu bado yupo na Zuma ndo yule nilifanya remix Zuma, Anjubu, Zuma amejiwekeza sana Kigoma. Anjubu ndo yupo humu.
Oho, kozi Anjubu ndo bana ponga Mazuma.
Kwa yeah, yani Anjubu ndo bana ponga, Zuma ndo wa Zero Cheche Feta kule.
Yeah.
Yeah.
Right. Kozi Zuma Anjubu ndo wa kwetu sisi.
Ndo wa kwetu sisi hapa.
Na kwa nini afanye kazi kwanza?
Anjubu bado yupo amesimama, lakini ameandaa kazi, kuna kazi kafanya na Fisi. Kwa hiyo suni ataiposti na mtaiona.
Sina ataipost tutaiona.
Yeah. Yes.
Right. Unajua tusizunguke sana maana muda sio rafiki. Vipi Follow na miliki simu gani?
Mimi sasa hivi similiki simu yoyote.
Yeah.
Ila simu ambayo nilikuwa naimiliki ni iPhone. Ila mimi sipendi simu za iPhone, napenda Samsung. Kwa sababu ndio simu nazielewa zaidi. Na ndio najua kila kitu cha Samsung zaidi, tofauti na iPhone.
Kwa nini? Yeah. Na kwa nini upende kutumia labda iPhone? Maana iPhone ndio simu kubwa sana kwa watu wa matajiri kama nyinyi.
So, iPhone ni simu ambayo mke wangu aliwahi kutumia. Na ni simu ambayo mke wangu anatumiaga kwa sinaga shobo nayo. Ndivyo nilifanya kwa sababu ni zawadi pia ilitoka kwa mke wangu Ulaya. Kwa hiyo nikaona hata nitumie hivyo hivyo, lakini sio jukumu langu na iPhone ni simu ambayo siitaki. Ila mtu akiamua kuniletea sikatai, lakini siipendi.
Haitaki.
Yeah.
Au sio? Vipi kwanza kwenye masuala ya status ya ndugu yako unaiona ama vipi?
Sinaga namba yake maana toka mimi nibadili simu au toka mimi sijua na simu na sionaga status yake yoyote ile. Yeah.
Au sio? Mimi nataka nikukumbushe kwa jana aliposti status ambayo aliposti about ya simu yake iPhone namba 15 Pro Max. Ikawa inaonekana pale kuwa ni kubwa sana. Pia akaandika huku chini akaandika kuwa ya kwamba kuna wasanii wenu ambao sio kulinganishana na Nyago man, kwa mimi namiliki simu kubwa. Baada hapo tukaja kuona comment ya Director Spy akasema kuwa kuna simu ambazo wanapewa lakini za kwetu ni za kununua kwa hela yetu. Vipi, nahisi kama hizo kauli zinaenda kwa bana Ponga Family, ndio maana nilikuuliza kuwa vipi unamiliki simu gani?
Achana na Spy, kwani Spy ndo nani kwanza? Achana na Spy, Spy anaishi kichawa. Yani shuta ishiki vile, anaishi kichawa. Kwa hiyo ni simu ya 15, 16, amua kununua na nunua kwa sababu mimi sikosi hela. Mimi nina hela, lakini hela zangu sio za promotion. Hapana. Ila ninunue kitu nionekane ni mtu katika watu, mimi sipo hivyo. Hela zangu zina malengo yake. Hela vitu vyake. Kama ana hela amiliki mtu kama huyu. Ndo nitamuonyesha ana hela. Mimi kuna vitu ninavyo ambavyo hana ila promoting na mvionage nyinyi. Mimi nakuwa nipo nje huku na janja nafanya vitu vikubwa. Kwa akitaka onekana na hela amiliki mtu kama huyu, amlipe mtu kama huyu. Amuonyeshe ndo nitajua. Sasa wewe simu hizi kila siku tunaishi nazo bro. Ukiangalia simu ya 15 ndo simu janja na miliki linganisha na mimi bro. Simu ya bodyguard wangu ndo mimi ndo niwe nayo. Mimi natakiwa niwe na Samsung 24 25. S ndo simu zangu.
Alright.
Yeah.
Kwa sababu nataka kusema kuwa Spy anaishi kwenye maisha ya uchawa, si eti?
Ndio maana sipendagi kushuti naye sana. Na shuti naye ni kwa sababu tu Spy ni ndugu yangu lakini simpendaji. Na akiona interview ajue simpendaji. Na shuti naye ni kwa sababu lakini simpendaji. Maana toka nikifanya video yangu kwake waga itengenezwe waga anaiharibu. Anafanyaga ya kawaida. Na ndio maana simpendaji.
Alright.
Abuelo habibi.
Abwelwa Wabwelwa mimi.
Yaola.
Najua watazamaji mnasikia peke yenu na najua Follow amesema kuwa right peke yake kuwa uwaga mtakagi Spy uwaga naribu video zake. Vipi blaza, kwanza kwenye masuala ya kikazi vipi, inaendaje kazi sasa hivi?
Kazi ziko poa na suni nakuja kumpatia Spy kazi tena iharibu. Pia nina kazi ambayo naiandaa nitamletea Spy. Ila naanza kufanya kwanza na Pelo afu nitampatia Spy. Na baadaye kufanya na Tolo. Ndio shuta, ndio kazi tatu ambayo nitalinganisha mashuta.
Alright.
Na najua Spy ataharibu tu kwa sababu ni mnafiki wangu.
Oho. Mimi mwenyewe nikiangalia kwanza kwenye masuala ambayo mimi nayasikia mtandaoni nashindwa kuyaelewa. Nikirudi nyuma kidogo kama baada ya miaka miwili hivi, nakumbuka Follow alifanya True Music ambayo alifanya collaboration na Mabantu wa Mona Legio. Na by the way nikaja kuona kama mwaka jana ukaja kufanya collaboration na Ksum. Lakini ndugu yetu aliyofanya collaboration na Chino Wanamani anaongea sana. Kwa nini kipindi kile ulikuwa uongei?
Yaani mimi life yangu na kama life yangu sio hivyo. Mimi nilikuwepo mjini sikuposti maclip clip, wewe nimekutana na wewe, nimekutana na wewe, mimi siko hivyo. Usanii wangu hapo hivyo. Mimi nafanya usanii wa kiutu uzima. Wa mama, baba, babu, bibi, mtoto anione na aelewe kitu gani nakifanya. Kwa mimi sipo yale maisha hewa, nimeshika picha, nipo kwenye hoteli kubwa ni rekodi ni post, mimi sipo hivyo. Muulizeni Ashanti niliishi naye sehemu ngapi? Tulitembea naye sehemu ngapi? Atawaambia. Tunajua je maisha yangu ya Kigoma pale niliishi maisha gani? Au nilimpeleka sehemu ngapi? Pia mtamuulizeni Tia Kale, maana ndio watu tulikutana nao Kigoma. Waliniona jinsi nilivyokuwepo Kigoma. Kwa life yangu sio ya promotion kisa kisenge, hapana. Yeah.
Au sio? Kwa sababu mimi nataka niwalinganishe hivi kati ya Ksu, Mabantu na Chino, hivi nani ambaye anaweza kuonekana kama ni mkubwa hapa?
Yaani sio ni mkubwa kuliko Chino.
Yeah.
Na ila na Mabantu pia ni wakubwa kushinda wote. Mpaka sasa hivi Mabantu Chino hawezi kulinganisha na Mabantu. Mabantu bado ni wakubwa, tena zaidi ya ukubwa.
Alright. Kwa hiyo unaweza kumwambia nini ndugu yako labda kuhusiana na masuala anavyojipromote sana kuhusiana na kufanya ngoma na Chino na kati mshapitaka kitambo?
Apambane ili afanye kazi na Mabantu. Apambane afanye kazi na Mabantu, maana Mabantu watamfikisha akiamua kufikishwa. Yeah.
Watamfikisha atakapoamua kufikishwa.
Yeah.
Kama eneo gani ambayo anatakiwa afikishwe?
Yaani mbona bado ni wa hapa. Kwa akitaka afike huko nje atafikishwa akiomba nafasi ya kufikishwa. Maana wale wanafanya kitu kufuatana na jinsi unavyowaelekeza. Yeah.
Right. Mimi nikiangalia kwenye ngoma yako ya Mama Yoyo kuna comment ambayo niliona pale chini pale. Comment labda hii sasa hivi ni kama ya tatu kwenye comment zako. Kuna mtu ambaye alicomment kuwa unapambana na Follow Bugatti lakini by the way uweze ukamfikia Nyago. Maana nikaja kuona pale kuna mashabiki kama wanabebana kwenye masuala comment. Wewe kama Follow ulijisikiaje comment kama hizo?
Na lile ndio jukumu langu. Yaani mimi natakiwa nifanye ili mashabiki wabebane. Mimi sio kubebana na mashabiki. Kwa mimi nimependa kwa sababu mashabiki zangu mmebebana na hao wachafu ambao hawaelewi kitu gani nachokifanya. Kwa mtu akiniambia mimi siwezi mfikia Nyago, Nyago afanye kama vitu nishakavifanya ndio nitaonekana siwezi mfikia au yeye hawezi nifikia. Kwa mimi na matukio ambayo Nyago hajawahi kuyafanyaga. Nyago akifanyika kama vya kwangu ndio nitakaaga hivi namnyenyekea.
Lakini kama hajafanya kama vitu vyangu siwezi mnyenyekea.
Kama matukio gani ambayo hajawahi kuyafanyaga na ambao ushawahi kufanyaga wewe?
Yaani kwanza alibishe ndoa za watu hapa. Pia akimbizwe na watoto hapa. Tatu waitwe show za nje. Ndoa yani alibishe, yani hii kambi. Mwisho siku makazi aje mkataze. Wewe unyago acha kutembea kambini. Hebu chukua wewe unatembea kwenye gari yangu au nakupatia baiskeli au bodaboda, wewe unatembea bodaboda. Ndio nitajua kumbe Nyago amefikia kiwango. Lakini kama hajafikia hapo ni chawa kama wachawa wengine. Ndio wekeni akilini kabisa.
Oh, hivi mnasikia mashabiki, Nyago ameambiwa hivi, kama ana uwezo fanya ambavyo Follow ashawahi kufanyaga, kufuatwa na watoto, kuharibu ndoa za watu. Hivi bila tushawahi kuharibu ndoa kama ngapi hivi?
Yaani kwa ushabiki tu ambao wanawake wanakuwa wanafanya ushabiki juu yangu. Nilifikaga watu wanaomeoa wanaonea wivu mpaka wanaambia sio wewe tu atulia. Na ile ni tu sana. Yaani kukubali kazi wanazozifanya mpaka kaamua kuchukua hatua. Na dada yangu mimi anaitwa Epi. Ipo Ulaya. Alinipigaga simu siku moja akasema, kaka, jinsi ninavyokupendaga kaka. Ilifikaga hatua hata mume wangu kuja kunishakia vibaya kufuatana tu na jinsi nilikuwa nakupenda kufuatana na ushabiki wangu kwako. Kwa hiyo wewe pambana kwa sababu unajua unachokifanya kipo sahihi. Ambao wana kumbukumbu wanajua umuhimu wako, lakini watu ambao hawana kumbukumbu hawawezi kujua umuhimu. Na nikaelewa alichokisema. Yeah.
Alright. Vipi kwanza kwenye masuala ya muziki? Unajua nikirudi nyuma Follow ulianza na wasanii wengi sana. Ya kina Feko Madani ulifanya nao, akina Kizoboy nini ulianza nao. Lakini by the way nakuja kumuona kama Feko Madani ashakuwa kama chawa kwa mwenzio hivi. Hiyo kauli mimi sielewi elewi vipi ndugu yako ameacha muziki ama vipi?
Anatakiwa pambana. Unajua unaweza kuwa na kipaji lakini hujui kipaji chako kipoje. Na unaweza kuwa ni mtu ambaye unafuata mkumbu. Yaani ule unachokifanya unatakiwa tu kutembelea maji yanayofuata mkondo hivi. Kwa kama maisha yake ni ya uchawi, acha pambane uchawi. Ila kama yeye ana kipaji, kesho kesho kutwa atajirudia, atajua kitu gani anatakiwa afanye. Ila mimi siwezi mshauria chochote kwa sababu akichukua akili, akirudisha akili hapo nyuma, atajua kipi cha kufanya. Siwezi nikamwongelea vibaya, hapana. Ni dogo ambao nimeani kama Feko amejulikana kambini ni mimi. Feko kama sasa hivi wasanii wanamtaka na nini ni mimi. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea vibaya, ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu.
Au sio?
Yeah.
Sasa hivi Follow tumlinganisha na msanii gani wa nyumbani labda?
Hakuna msanii wa kulinganisha naye.
Kwa nini sasa wote ni wadogo ama
So, hakuna ambaye shaka nifikiaga hakuna ambaye shaka fikiaga matukio yangu. Kidogo sana ndasema Jackson wa kizazi kipya. Kwa sababu ndo alikujaga na matukio kama ya kwangu, alafu mimi nikafanya zaidi yake. Yaani ule na mimi naye hapa kambini tuna historia. Basi.
lakini wengine?
Hakuna mbona historia. Hakuna na hata tokeaga. Na hata tokeaga bro, amini ninachokwambia.
Au sio?
Yeah.
Vipi kwenye masuala ya boda boda blaza, hujatembea na boda yako ama?
Bodaboda yangu hapa. Bodaboda yangu bila sikutembelea hii. Hii imekuja kikazi zake. Nimekuja kwa bodaboda nyingine ambayo imelipwa hela. Na ya kwangu pia huko ndani sijaitembelea. Kwa mimi nimejipata. Nimejipata. Ingawaje sina hela sio kitu, lakini naridhika na hali. Yeah.
Wacha kwanza nizungumzie masuala ya kimahusiano. Vipi blaza, kwenye masuala ya mahusiano kumrudisha shemu, hata urudigi tena ama
Sinaga hizo hali. Sipendi wanawake na sipendi mahusiano.
kwa nini?
Sitaki tu.
Usiwe kutendwa ama?
Sijawahi kutenda na kutenda, kwa napenda haya maisha tu. Yeah.
Unapenda this life?
Haya hii life naipenda sana. Yeah.
Right. Yeah, auntie, acha kwanza nimpe ai. Vipi blaza?
Shwari.
Kama naona upo kazini.
Fresh. Yeah.
Au sio? Oh, huyu hapa ni Giant. Vipi blaza? Kauli moja kwa watu na kutazama na watu wa Vibration TV.
Yeah, kwa watu wananitazama wamsupport Giant, wamsupport Young Fisi na Follow Bugatti. Pia wasupport Bana Ponga kwa ujumla, maana Bana Ponga tupo wengi. Pia wasubscribe Vibration TV pamoja na yetu ya Bana Ponga, pamoja na channel yangu ya Follow Bugatti na channel zingine tu. Yeah.
Unaweza kutuambia nini kuhusiana na kazi sasa hivi? Tutegemee kitu gani kutoka kwa Bana Ponga Family ama kwa Follow Bugatti?
Ya sasa hivi tegemeeni Mama Yoyo video soon inakuja. Kutoka Mama Yoyo tu kuna kazi inaitwa The Old. Nitaachia. Baada ya The Old mtaniona, nitatoka hapa. Nitaenda town. Nitaenda kujitafuta kidogo. Alafu nitarudi.
Kozi utokaaga tena umo tena kwanza kujitafuta.
Yaani huko ndo nyumbani. Nakwenda kufanya kazi. Naishi kwa ajili ya kazi. Kama nimekuja kwa sababu ya kupokea tu. Na niona hapa ni sherehe, niliambiwa na one day no, usiende ile sherehe 1 2 3 sababu acha nisubirie. Ndio maana niko hapa. Labda ningekuwa nishaga tomoka kitambo.
Au sio?
Yeah.
Asante sana.
Ah, okay, hamna shida.
Oh, poa. Oh, nilikuwa piga story na Follow Bugatti Kapulu Matete. Hapa ni Baba T. Oh, kuna mengi alituambia kuwa kuhusiana na Spy Nyago Mani na mojawapo wa wasanii wake ambao anafanya nao kazi sasa hivi. Kama ni first time kuingia kwenye account ya Follow Bugatti Kapulu Matete, nenda ka subscribe, dondosha comment pale. Na pia kuna account special ya Bana Ponga Family, na pia usisahau Kuna mimi Topas GR Mr. Kabrani Kadogo. Nyuma kamera sei kama sei. Asante.